Anaitwa nini? Sio chatu, ni fira. Fira eh? Ndio ni wale nyoka wenye sumu ya kufisha. Kwa hiyo walitokea wakawang'ata, lakini Mungu akaagiza Musa atengeneze nyoka wa shaba aliyewekwa kwenye mti na kila aliyemtazama aliishi, lakini ile ilionyesha ukombozi na wokovu utakaopatikana kupitia Yesu baadaye. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo la kinabii kwa majira ya Agano Jipya ambayo yalikuwa mbele wakati huo.
Mtazamaji, hapa ndio Santa Catherine, ndiko tulikofika hapa. Tumeambiwa kwamba kuna mambo matatu hapa. Kwa jambo la kwanza ndiko Musa alikoweza kumwona mke wake, na hapa ndipo alipoweza kupigana na Wamidian kumwokoa yule ambaye alimuoa wakati akiwa anachunga kondoo wa baba mkwe wake. Lakini hapa kuna kisima kile ambacho kisima ndiko mke wake walikuwa wanakuja kuchota maji tangu wakati ule kinaonekana. Lakini pia hapa ndio kuna kile kichaka ambacho kilikuwa kikiungua, ambacho Musa alisikia sauti kutoka katika kile kichaka akiambiwa kwamba njoo hapa, na akaambiwa vue viatu. Hiki kichaka ni kichaka ambacho kipo zaidi ya miaka 3300, na unaambiwa kwamba hiki kichaka ni kichaka ambacho kipo mpaka leo na bado kinaendelea kukua, na hakuna anayekinyoshea maji, ni wenyewe mti wenyewe unapata maji kutoka ardhini. Katika kile kichaka, kama mnakumbuka, ndiko kuna mwanamuziki mmoja aliimba wimbo kwamba Musa, hicho kiatu kivue, hicho kiatu kivue. Na hapa ndiko mahali pale ambako Musa aliweza kuvua hicho kiatu na kuona hicho kichaka. Tuandamana nami ukikiona hicho kichaka. Ndipo kuna kisima, eneo ambalo Musa alimkuta kwa mara ya kwanza mke wake Safra ambaye alikuwa ni binti yake Yethro, walipokuwa wakinywesha mifugo ya baba yao katika eneo hili. Na hiki kisima ni kisima ambacho kimekuwepo toka enzi hizo mpaka wakati huu, na ndipo tunapowaonyesha kwamba kimetunzwa, na ukiangalia kwa undani kuna maji ambayo bado yapo, na maji haya bado yanatumika.
Historia ya wokovu wetu ni ndefu, imegharimu maisha ya watu, imefanya watu waishi maisha yasiyo na kupumzika kama sisi tunavyolala usiku na kuamka mchana. Habari nzima ya wana wa Israeli ni kwa sababu msalaba ulikuwa unatengenezewa mazingira, ni msalaba unatafutwa. Na kumbuka, msalaba ni kwa ajili yetu, ndio maana tuko hapa. Imepita kwenye vitu kama kisima hiki, kama yale tuliyoyasikia, lakini kiini cha yote ni Yesu msalabani. Historia ya wokovu wetu ni ndefu, ni ngumu, ni imegharimu machozi, jasho, damu. Wokovu si kitu chepesi. Biblia inasema sisi je, tutapataje kupona tusipoujali? Sio tusipoujua na wala sio tusipoupokea, tusipoujali wokovu mkuu namna hii. Kwa hiyo sasa habari nzima ya wokovu wetu imeondoka kutoka kwenye vitu kama hivi, iko kwenye damu. Kuna kijito kingine ni cha damu ya Yesu, ni cha kiroho, hakionekani, lakini ukitafakari kwa ndani ipo, na saa zote unaweza ukachota maji ya hicho kijito ukanywa, au ukajichovya humo ukaoga, ukaondoa uchovu au whatever you understand. Amen. Amen. Sauti ya chini kabisa, chini kabisa. Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana uweza kutupa wokovu. Rudia tena hapo. Bwana uweza kunipa Amina. Twende tuwafuate maelekezo yao.
This is a natural rock, a natural rock. Once in a while we find this rock like this with a representation of a burning bush, as we can see, like the branches of the tree and like leaves of a tree, okay? Once in a while we find a rock like this with a natural burning, like the burning bush. Okay.
Kwa wale wasome Biblia tunaambiwa kwamba katika kitabu cha Kutoka katika sura ya 3 ni kwamba Musa alipokuwa akichunga kundi la mifugo ya baba mkwe wake Yethro, alikuwa katika eneo hili ambako alisikia sauti ikitoka katika kichaka kilichokuwa kikiwaka moto. Hicho kichaka kilichokuwa kikiwaka moto, alisikia sauti ya Mungu ikimwambia kwamba njoo hapa, lakini vua viatu. Na alipofika pale na akapewa maagizo ya kwenda kuwakomboa wana wa Israeli kutoka katika nchi ya utumwa. Na hicho kichaka ndo hiki hapa ambacho mnakiona. Hiki kichaka ni mmea ambao umekuwepo miaka 3300 iliyopita, na hakuna anayenyoshea maji, hakuna anayemwagilia kitu chochote, labda mvua tu inayonyesha, lakini wenyewe unatafuta maji na unatafuta chakula chake ili kuwezesha kuendelea kuishi. Na wanasema kwamba hakijakauka toka. Katika jengo hili ndiko lilikohifadhiwa boksi lenye mifupa ya Santa Catherine. Na hili ni kanisa ambalo humu ndani hairuhusiwi kupiga picha. Kwa hiyo hatutaweza kukuletea picha zinazoonyesha boksi hilo ambako kuna mifupa, na tutakuonyesha tu kwa nje ya kanisa ambako ndani kuna boksi lenye mifupa ya Santa Catherine.